Mtandao? Ah. Tifa. Vipi, umepata mtandao?
Hapa penye mtandao ni shida.
Anu. Hem, saidia simu yako mara moja.
Alafu dogo mimi muda mrefu mdogo wangu mimi nakuangalia, tunakuchora na kuzoom. Sawa mdogo wangu, usikufahamu kama vile mifala, mi boya, mjinga sina akili.
Ah, shida nini?
Sio nini? Huyu dogo muda mrefu anajisogeza sogeza hivi, umekosa sehemu zako za kukaa?
Baby, baby.
Umekosa sehemu za kukaa?
Baby.
Kwani mimi nimefanyaje blaza?
Unajua nikwambie?
Mimi
Hii ni simu ya mkononi, hii sio simu ya public care.
Kama mnavyojua, hatujaja kufurahia maisha hapa msituni. Tumekuja kwa mpango maalum wa serikali. Hivyo basi, ni lazima tukamilishe hii mission. Sijui mnanielewa.
Lakini kamanda, ujue mpaka sasa hivi bado sijaelewa kabisa. Hivi hapa msituni tumekuja kufanya nini?
Mission iliyotuleta hapa ni kutambua kwa nini kila anaokuja kutalii mazingira haya hupotea katika mazingira ya kutatanisha. Sisi tunaelewana?
Na vipi kuhusu hao raia wengine? Hamuoni kwamba tunaweza tukawaingiza kwenye matatizo ambayo hayawahusu kabisa?
Hapana. Hao wapo kama chambo tu. Kuliko wafe watu wengi, ni bora wafe wachache, ili tatizo lijulikane. Maana serikali inahofia kwamba tusipolishughulikia hili tatizo, pengine likasambaa nchi nzima.
Hebu naombeni twende tufuateni mission iliyotuleta hapa, kwa sababu tuko nje ya muda. Naombeni tuondoke.
Ivan. Ivani. Baby.
Nakuja.
Njoo uone.
Subiri.
Njoo basi mara moja. Ona hii nguo.
Bebe. Mabegi. Mabegi.
Mimi nimekuambia itakuwa kuna watu hapa labda wameweka kambi kama sisi.
Eti? Sasa nenda kamwite Mkolosai.
Eh?
Nenda kamwite Mkolosai haraka.
Wewe msimameni kwanza. Hii si damu hii. Eh? Hii ni damu. Jamani, tunatakiwa turudi kambi haraka iwezekanavyo. La sivyo tutakutana na matatizo makubwa sana tukiendelea kubaki ndani ya msitu huu.
Hapana. Ni lazima tujue kwa nini kila wanaokuja katika msitu huu hupotea. Na hatuwezi kurudi kambini bila ushahidi wa kutosha.
Acha uoga. Sisi ni detective kama mnavyojua. Sawa?
Najua hii kazi ni ngumu sana, lakini hakuna kurudi nyuma bila kujali ni wangapi watakaoangamia. Sijui mnanielewa?
Wewe ni kiongozi wangu, kwa hiyo sina budi kufuata amri yako.
Inatakiwa tutafakari na tufanye utafiti, sawa? Ili tuweze kugundua ni kina nani walioweka haya mabegi, sawa?
Hapo uko sawa. Ndio maana nakukubali kaka. Tukawatafute.
Tukawatafute.
Twende.
Yaani hapa mwenzako najiona kama unamjua anaimba Bongo Flava East Africa Tanzania hii. Yaani kama Diamond. Diamond alikuwa na Hamisa Mobetto. Lakini chumvi nyingi hapa niko na Hamisa Kipini. Niseme tu kwamba namshukuru Mungu na Mungu na kushukuru mara mia kwa kunipatia mtoto mzuri kama huyu. Rangi yake udongo wa maka, haki ya Mungu akicheka mimi mwenyewe mpaka natekenyeka. Nakupenda kipenzi.
Mpenzi, najiona mwanamke bora sana pale unaponionyesha tabasamu lako tu, nyuso yangu ya huzuni hupotea na kubaki furaha.
Unaonekana. Labda nikuulize kitu kimoja tu Hamisa. Unanipenda kweli mimi? Nijibu basi, unanipenda kweli? Basi nitaona kwa ishara, maana mimi sitaki michezo. Sitaki unicheze unaribia uvulana wangu. Hawa nao tena wametokea wapi hawa?